Kaloleni Katana. Kahindi Katana.
Asante Bwana Spika kwa kunipatia
I'm sure you know your constituency, honorable member.
muda huu. Asante Bwana Spika kwa kunipatia muda huu niweze kuchangia kwa mswada huu wa kifedha wa mwaka 2023. Mimi napinga mswada huu kwa yale yafuatayo. Bwana Spika, gharama ya maisha imepanda kiwango kikubwa zaidi, na gharama hizi hazijui ni nani yuko upinzani na ni nani yuko ndani ya serikali. Tabu hizi tunazipata sote kama Wakenya. Bwana Spika, ukiangalia ile nyongeza ambayo inataka kuwekwa kwa mafuta, ukiongeza ushuru kwa mafuta, kila kitu kinapanda, na anayeumia zaidi ni yule ambaye alikuwa akiongelewa, mama mboga, bodaboda, kwa sababu hakuna tofauti ya mama mboga na bodaboda na mbunge hata na rais. Kama ni bei ya mafuta, Bwana Spika, tunanunua lita moja kwa bei sawia. Bwana Spika, wakati serikali ilipoingia walisema gharama ya unga itashuka chini, wakasema gharama ya bidhaa muhimu zitashuka chini, lakini kufikia sasa, Bwana Spika, gharama zimepanda maradufu. Unajua kikwetu, Bwana Spika, utajua dalili za kwamba huyu bwana ana mbegu za kuzalisha, na kama hana utajua. Haina haja utangazie kila mtu. Yule babako ameketi pale nyumbani, Bwana Spika, akiona mkaza mwana ameanza kutema tema mate, anajua ni dalili kwamba kumefanyika kitu, anatarajia mjukuu. Lakini serikali hii ambayo ipo, hatuoni dalili za kutema mate, ni kutangaza kila siku bibi yangu ana mimba, na tukiangalia hatuoni ile mimba, ni kuhadaiwa. Kwa hivyo Bwana Spika, ile tunasema ni kwamba serikali ilisema itahakikisha gharama za maisha zitashuka chini. Hapo sisi ndo tunasema, na mwananchi amesema hatuwezi kuongeza ushuru ili kufanya gharama ya maisha iende chini. Serikali inatakikana kuangalia yule mwananchi alikuwa anasema anamtetea ili aweze kupata nafuu. Bwana Spika, sisi ambao tuko mashinani, hata wale wabunge ambao kwa serikali, imekuwa ni vigumu hata kwenda mashinani kuonana na watu, kwa sababu sisi wenyewe hela hatuna mifukoni. Tutawasaidia vipi wale watu wetu? Na hii dhana ya kusema kwamba ati wabunge wanapewa pesa za kununua nyumba, ule ni mkopo tunakopeshwa na tunalipa na riba. Kwa hivyo mimi sahihi, Bwana Spika, unajua nimechukua mkopo wa nyumba na ninakatiwa katika mshahara wangu. Hii nyumba inayolazimishwa kulala ni nyumba gani? Hii ingekuwa inakatiwa kwa hiari, yule ambaye anataka akatiwe alipe nyumba, yule ambaye yuko na nyumba afanye shughuli nyingine na zile pesa zake, aweze kufanya, aezekee ili aweze kuongeza biashara yake. Bwana Spika, ingekuwa vyema badala ya kupunguza ushuru wa nyumba wangepunguza ushuru wa mafuta, gharama ya maisha ingefanya nini? Ingeshuka chini. Lakini angalia ule bodaboda ambaye alikuwa akizungumziwa, na kama ni ahadi, serikali hii imeahidi vya kutosha. Serikali hii imeahidi vya kutosha, na kama ni kulaumu pia imelaumu vya kutosha. Kile tunachotaka sahihi ni kuhakikisha gharama ya maisha inarudi chini. Bwana Spika, tunapoenda mbele Itakuwa ni vigumu hata ongezeko la watu kufanyika hapa nchini kwa sababu wavulana hawana pesa ya kuoa, hawachipi.
Up, Silvanus Osoro.